Kuna kipindi ambacho mlikuwa mnamtania Khaligraph kuhusiana na picha. Hili ni tukio la kweli kwamba picha zake zilipotea, ilikuwaje? Hebu tusimulie hapo.
Issue ya Khaligraph ilikuwa nilimpiga picha, nilimpiga picha na ilikuwa Nigeria, lakini kwa bahati mbaya tumefika huku, mimi kadi yangu bwana ikawa imevunjika, yani kuna yani wakati naweka kadi ilikuwa imevunjika, na baadhi hata kuna vitu vingi Diamond mwenyewe macho yake ya kuposti yani. Sasa nikamwambia nikamwambia kaka bro, bwana mimi kadi mara imevunjika. Mbona kuna namna ile ikivunjika ni hata kwenye kurecover inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu inakuwa haisomi sasa. Yaani inakuwa haisomi. Ni bora ikisoma unajua kabisa hapa kwenye kurecover ni rahisi sana. Na mimi nilimtumia SMS nikamwambia bro kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa unajua watu masaa ukiwatumia DM saa nyingine anaweza asisome kwa sababu mimi kiukweli namba yake mimi na yeye tulikuwa hatukubadilishana namba. Aliponicheki alinicheki DM. Ye bro hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, nikamwambia poa bro nitakutumia. Kwa na mimi nikamtumia DM. Kwa hiyo alipomtumia DM nafikiri labda hakuisoma. Kama kaja kuona amecomplain, amelalamika na hivi kwamba hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nikachukulia ni bro na ni mtu ni msanii mkubwa, kwa hiyo sijui kwa nini hakunifuata mimi mwenyewe direct kuniambia, na kuona pale kwenye media. Baadaye akaanza kulalamika, akamwambia wazee, nafikiri akamwambia yule mdogo wako hivi na hivi na hivi na nini nini amepost ile katuni nini, mimi I don't like it nini nini na nini, wakawa amemind. Sasa alimind. Sasa nikasema kama umemind, kwa nini uliamua kwenda kufanya interview na kwenda kuongelea masuala la kwamba hivi na hivi na hivi? Na maana wewe kama msanii ukizungumza vile, kwa upande wangu mimi kuna watu watachukulia vibaya, wataanza kuona kama dogo anavimba, dogo ana hivi, dogo ana hivi. Ehe, ungenifuata mimi mwenyewe ukaniambia bwana, mbona picha zangu hivi na hivi na hivi, lakini ulivyoona kulalamika, mimi kwamba chochote kitachotokea ni sawa tu, yani kwa vitu kama hivyo.
Okay. Lakini vipi mliamaliza mkasema basi aishi ama bado kuna hiyo tension, yani kama vile mmemaindiana yani?
Mimi nahisi atakuwa amenimind kwa sababu hata ni mimi yeye amenifollow, mimi nimemfollow na yeye ameniunfollow, lakini still mimi bado nimemfollow vile vile, kwa sababu mimi siwezi kumind.
Ah.
Nitakuwa yeye amemind, ila sijui amemind nini, kwa sababu picha ni vitu vya kawaida. Kwa sababu kuna leo na kesho mnaweza kukutana na Diamond sehemu nyingine, mnafanya nini, maisha mengine yanaendelea.
Yeah.
So kuna vitu vingine sijajua, lakini binadamu tuko tofauti. Mimi nilichukulia kwa mfano, mimi nilichukulia kawaida, nikajua ndio wangu. Na mimi mtu kama ukimchunguza Instagram yangu, mimi ni mtu fulani wa fun fun, napenda sana comedy comedy nini, yani utani utani nini, ndio maisha yangu.
Utani.
Lakini sasa inawezekana kwa wenzetu kidogo mambo ya utani wenyewe wanakuwa hadi sio utamaduni wao. Unaweza kujikuta wewe unaleta utamaduni wako kwa mtu ambaye yani utamaduni hauwezi hivyo vitu ya, but tuna respect your GR.
Yeah. Kabla ya hapo, kabla hizi corona na shows zikasitishwa, mara mwisho hapa mlizunguka kinoma yani. Unakumbuka zile nchi za Afrika Magharibi mlipokwenda, sijui Guinea na wapi kule, vipi? Nilikuwa naona video za namna ambavyo wananchi wanavyomshangaa Diamond, wanavyomkubali. Wewe ambaye ulikuwa una shoot hizi video, nadhani unaweza ukawa na experience nzuri zaidi ya namna ambavyo Diamond wanamkubali katika hizo nchi ambazo hata Kiswahili hawazungumzi.
Kwa mfano Guinea Bissau, Guinea Conakry ni nchi ambazo nilishangaa sana. Hawajui Kiingereza. Yaani Kiingereza hawajui Kiingereza, wao wanachojua ni Kiportugizi na Kifaransa. Yaani hawajui Kiingereza hata kidogo, lakini unaona yani wana shauku ya kumuona Diamond, wana ile wana appreciate sana mpaka mshangao wanasema yaani right, kama Watanzania tungejua huyu mtu tulionaye ana thamani kiasi gani, tungeendelea kumshikilia na kumsupport kwa moyo mmoja.
Okay.
Yaani kuna nchi ambazo unatembea mpaka mwenyewe unaona kabisa mbona kama huyu mtu ni mtu mwingine sana. Nakumbuka hata kuna kipindi tuko studio na nani huyu Swizz Beatz
Ile Marekani ile.
Marekani, Swizz Beatz akawa kuna jamaa mmoja akaja mdogo wake Akon akaambia, you know this guy is Michael Jackson in Africa. Yaani ni mtu anamwambia yani au akitembea barabarani people they are so crazy, yani watu wana hivi na hivi. Nikaona kumbe hizi clip ambazo tuna shoot zinawafikia hivi, wao matukio kumbe haya tunawafanya yanawafikia.
Kiukweli mimi mwenyewe ni mstaajabu sana. Sio kama huko Madagascar, ni Madagascar North Bay. Huko ni kisiwa cha North Bay, ni unaona kabisa ni kwanza ni visiwa vingi Kiingereza hawajui.
Yeah.
Lakini unaona hii shauku ya Diamond, unamkuta mwingine Diamond, mwingine atakusema Diamond Platnumz hawezi. Diamond, Diamond, maana wanamtaja Diamond Platnumz, kuna mwingine Diamond Platnumz,
Okay.
Unaona wana ile wana real love kabisa, unaona kabisa ni wana watu hawana ile fake love, wana ile real kabisa, ni yani unaona watu wanaiga, wanafanyeje. Kwa mimi mwenyewe kuna muda mwingine nasema kumbe bana, huyu mtu ambaye nafanya naye kazi, mimi mwenyewe sio mchezo, ni jambo la kushukuru sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe ile sehemu yenyewe naenda unakuta jamani, hii tu na napiga zangu tu picha, nimekaa huku behind the scene bengi ya kamera, lakini kuna watu wanijua huko.
Sio mchezo mchezo.
Nikasema sio mama moja, nikasema Mungu ashukuriwe Mungu, maana yake hata kama kwenye watu 100 ambao wanamjua Diamond, ina maana hata 10 kuna 10 watakuwa wananijua tu, umeona. Kwa ni jinsi kama hivyo, yaani Diamond ni msanii ambaye Watanzania wakisema wamshikilie, na wapo ambao wamemshikilia vizuri na kuna wapo ambao wa hivi, lakini wakimpa moyo sana na wakimbeba msanii wao, naamini kwamba Afrika tutapata msanii atakuwa ni msanii namba moja kabisa ambaye na dunia ataiwakilisha vizuri.
I see, sawa sana. Sasa hivi najua utakuwa umemiss kweli hizo safari ama umepata muda kidogo wa kupumzika, kwa sababu nakumbuka tuliwahi kuwa pamoja Nigeria, nikaona jinsi ambavyo hamlali, yani muda wote unatakiwa ubize, uwe available, upige picha, ufanyaje.
Yes.
Na wewe kwako hiki ni kipindi ambacho unahisi umeweza kupata muda kidogo wa kupumzika ama una miss sana hizo safari?
Safari tumemisi sana, lakini kwa mimi upande wangu kidogo nimeshukuru na Mungu kidogo, asante corona. Kwa sababu kiukweli hata kunenepa nimenenepa kidogo, kwa sababu mimi nimefanya kazi na 4 years non-stop, yani sio mchezo, yani sijisifii, but mimi ni videographer ambaye na nguvu sana na ninafoka sana kwenye kufanya kazi, yani sitaki mchezo kabisa, yani nimefanya sana kazi na hata kuspend na familia yangu, yani ilikuwa ni si yani si nikwambieje, yani sipataga hiyo nafasi kabisa, lakini sasa hii kidogo hata mimi mwenyewe nimerecover kidogo na nimepata kugain kujifunza vitu vipya, nimepata hata muda mwingi wa kukaa na kusoma vitu tofauti tofauti.
Yeah. Kweli. Okay.
Kwa namna moja nyingine imesaidia kidogo, japo tumemishiriki vile vyakula vya na nini kama kitambo ile hoteli sasa.
Mahoteli makali hatari, 5 star hotels mzee, hatari.
Au sasa mkisha watu ambao mnapenda kufanya kazi kwa muda mwingi mnakuwa mnatamani. Kwa hiyo sasa hivi shauku zilizopo ni kwamba bana wafungue tuanze mashow yetu ni viwanja sasa.
Okay.
Yeah.
I say hatari sana. Au kuna hiyo plan ya kuona stadium show eh?
Nafikiri baada ya hii corona ikiisha tu mambo yakikaa sawa vizuri, nafikiri inaweza ikapigwa announcement moja kwamba bana sasa wanangu wale wetu wa vibe wale, na nafikiri hata wenyewe wana shauku sana.
Yeah.
Unajua sasa hivi watu wameshachoka, wamekaa sana ndani, watu akili zimejifunga sana, watu wanataka kidogo have fun kidogo, kuenjoy, kufanya nini.
Kweli.
Kwa watu nafikiri ikiwekwa hiyo itakuwa ndio wakati mwafaka ambao nafikiri watu watakuwa ni wengi, watu wana shauku, yaani itakuwa kama sherehe fulani hivi.